Yes, so hali gani wewe ambaye umetenga muda wako hivi sasa kuangazia kile ambacho naenda kukuandalia siku hii ya leo. Mimi naitwa Nixon Boni. Kumbuka jina hili. Nyuma ya kamera imesimama uzuri Jackie Voice ambaye anahakikisha unaniona kwenye muonekano wa ngavu huu ambao unaniona nao hivi sasa. Hii ni Ayoma TV. Kubwa zaidi ni kuangazia kile ambacho kinaendelea kwenye soka hivi sasa. Young Africans na mwendo wake wa 5-5, Simba naye na alama 6 kibindoni kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini mapumziko ni haya hapa kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Yapi yanaenda kujiri leo hii? Niko naye Jimmy Kindoki. Tunafahamu hivi sasa kwenye mapumziko ambayo yanaendelea tayari tumeona watu tofauti tofauti wakionyesha biashara wanazomiliki na yale ambayo wanaendesha nje ya maisha ya soka. Tumemshuhudia Ahmed Ally akiwa na kampuni yake ya uuzaji wa magari, tunaizungumzia Medali. Lakini leo hii Jimmy nimekutana naye kwenye moja kati ya maduka makubwa ya uuzaji wa furniture. Ni duka lake au namna gani, vipi ataenda kutueleza, lakini kubwa zaidi ni tuungane naye hivi sasa akiwa na ushabiki adhimu na nguli kabisa wa timu ya wananchi Young Africans. Jimmy Waligane.
Mwenyezi Mungu tunamshukuru sana, niko vizuri na niwakaribishe sana kwenye ofisi yetu ya Mkombozi Office Furniture.
Ndio.
Unajua leo umezoea kunioji nikiwa kwenye majukwaa huko na nini, leo umekuwa kama bahati kunigumia hapa.
Ndio.
Si umeelewa?
Ndio.
Nadhani hujawahi kustukia huu mchongo eh?
Kabisa. Hatujawahi kabisa kuonana na nimekuwa kama surprised hivi kwa sababu nikafikiri labda ni upande wa pili ni unafuata nyayo pengine za semaji la Lunyasi au namna gani vipi?
Hapana, nashindana naye. Yaani hii lazima akae akijua kwamba mimi nashindana naye kwa sababu sisi ni vijana, lazima tuwe na wivu wa maendeleo.
Ndio.
Kijana mwenzetu ameanzisha jambo lake ambalo ukilitazama ni jambo la msingi sana kwa baadaye. Sasa sisi kama vijana lazima tujiongeze. Ingekuwa mtu mwingine angekunja, lakini nikasema no, huyu bwana kama kafanya vile anataka watu waende wakanunue magari kupitia yeye, ambapo mimi ni mteja wake wa baadaye. Sasa mimi pia nitakapohitaji kununua gari lazima niende pale, sinamjua, najua siwezi Sasa hivi gari sina.
Lakini kwa sasa hivi lipo alipo.
Nisikudanganye. Umeona? Kwa hiyo na mimi nimejiongeza, nimeuza gari. Sawa bwana, nimejichanga na ndugu yangu hapo Mkombozi. Baba Mkombozi, hebu njoo kwanza. Hebu njoo. Maana unajua bwana hivi vitu nitakwambia hata usiwe na wasiwasi.
Na utatuambia huyu Mkombozi ni nani hasa? Ndio.
Usijui bwana, sio hata asimame, anaonekana hapa. Mpishe na wewe aonekane kwa sababu hii ni taasisi kubwa ina watu wengi.
Kabisa. Taasisi ya watu.
Kwa hiyo mimi nikasema bwana, huyu ndugu yangu alikuwa na ofisi zake pale Mkwajuni za furniture. Tukakutana kwenye mambo ya mitandao na nini, akanambia ujue wewe una kitu na mimi huku nishaanzisha hii biashara. Sema lakini wewe unaweza ukasimama na biashara yako na ikaenda. Nikamwambia kivipi, hebu nipitishe. Umeona? Akanambia sikiliza, mtaji ni wewe, mtaji wa kwanza ni wewe mwenyewe, alafu ndo fedha unafuata. Wewe una watu, maana ukiwa na biashara inaweza ikaenda kwa kupitia watu wanaokuzunguka. Nikamwambia una uhakika? Akasema ndio. Kaambia okay, nifanyeje? Akaambia wewe cha kufanya, tuingie shareholder, wewe uchange na mimi nichange, tukafungue duka la kisasa pale Sinza. Lakini hili ni wazo la huyu bwana. Ana ofisi zake, akanambia basi sawa, jambo zuri. Tukakusanya mawazo, tukatengeneza, leo tumefungua ofisi. Yeye anasimama hapa kama mkurugenzi. Mimi kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba nafanya promotion kumletea wateja.
Ndio.
Akiuza sasa hapo, mimi kazi yangu ndio ile zingatia maokoto.
Na
Naomba katika wateja wote ambao waliokuja hapa, hebu weka ushuhuda, mteja gani ambaye unahisi huyu aliyekuja ni jambo, ni zao letu. Huyu hapa aliyekuja kufanya manunuzi makubwa hapa ni nani?
yes, mkurugenzi, hebu tuambie moja kati ya wateja wakubwa ambao wamekuja hapa na unajivunia kuona kwamba kazi inaanza kwenda hivi sasa ni kama nani? Kampuni zipi, taasisi zipi au ni mtu yupi?
Kampuni ni nyingi sana ambayo wateja waliokuja kutembea kupitia jina la Jimmy Kindoki. Jimmy Kindoki ni kijana ambaye ametokea, yani ameletwa na Mungu katika dunia kuwasapoti vijana wenzao. Ana jambo kubwa kuwasaidia Watanzania waweze kufikia mbali. Ana lengo kubwa na nchi yetu ya Tanzania. Huyu kijana mnayemuona hapa ana huruma, ana ubinadamu, ana uwezo mkubwa, ndio maana niko na share na yeye. Ana jambo kubwa. Kwa hiyo mtu ambaye amekuja kupitia nguvu ya Jimmy kwanza, yani wapo watu wengi, makampuni mengi, najua makampuni nikiyataja mingi hamtayajua, lakini kuna mkurugenzi mmoja semaji la La vipenzi vyetu, semaji la Simba. Ushaona Ahmed Ally. Najua nikimtaja Ahmed Ally kila mtu atamjua. Amekuja hapa kushopu na amefungua kampuni yake kubwa ya uagizaji wa magari kupitia Mkombozi. Ukifika kwenye ofisi ya Ahmed Ally utajua Mkombozi ni nani. Mkombozi ni nani? Mkombozi Group ambayo ipo combined ya Jimmy Kindoki na Rashidu Rashidi, tupo kwa ajili ya kuwakomboa Tanzania.
Sasa kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mimi na Mkombozi tunawashukuru sana kwa kuweza kuja. Hii ofisi ni ya kwetu, itaendelea kuwepo, lakini vile vile tunawakaribisha sana Ayoma TV muda wote mnapopata nafasi, basi mtutembelee hapa muangalie kwamba nini kinaendelea, biashara kweli inaenda. Simuona leo kila wakati mnapishana wateja wanawaambia bwana, si wengine hatutaki kamera bwana. Mmenifukuzia wateja leo. Huo ndio uhalisia. Mmefukuza wateja. Karibia wateja watatu wanakuja wanaona kamera, unaona kama hapo mteja anaitwa kule kuna mteja. Wewe bado unanioji, si unaninyima hela? Hebu nenda wewe kwanza. Aje nije mimi?